Leo tupo Kigoma yoyoyo, oh Kigoma. Leo tupo Kigoma mama, mama Kigoma.
Kigoma, hodi tena.
Mheshimiwa Rais, turashashe, karibu sana sana sana.
Kigoma, oh Kigoma, kushuhudia historia itakayoishi.
Kivyovyote vile kwa usafiri huo bei zitashuka, maana bei zilikuwa juu zaidi, na kutakuwa kuna mwingiliano kati ya nchi na nchi, watu na watu, kutoka na kuingia ndani na nje ya nchi.
Mama katika sisi watu wa Kigoma atuboreshe katika masuala ya uvuvi. Mama angeboresha sana kwenye masuala ya uvuvi. Unakuta sehemu zetu na vyombo vyetu tunavyovitumia katika masuala ya uvuvi bado ni duni. Yaani ni bado vyombo vyetu vya uvuvi tunatumia sisi, tunaenda kwenye fanya, bado tunaendelea kufanya ule uvuvi wa kubahatisha. Ila mama angetuboreshea na swala la uvuvi, angeupiga mwingi zaidi watu wa Kigoma.
Changamoto zilikuwepo ni upande kwanza kusafirisha biashara. Tulikuwa tunashindwa kutokana na gharama inakuwa iko juu sana. Na biashara ukiangalia unakuta mtu amenunua labda mzigo wa hela ndogo afu gharama inakuwa ni kubwa. Tunabidi tunajitimu tu tufanyeje, tuuze tu hapa hapa ili tuwe tupata ile riziki ya kula na nini na familia. Ila kwa kuwa amekuja kutuzindulia jiwe letu, tuletea treni yetu ya haraka haraka inafika mikoa mbalimbali kama hivyo meli, tulikuwa tuondoke kwenda kwa makusini, tutajituma, tutakuwa tunaenda kutafuta nini biashara, kupeleka biashara zingine ili uchumi uendelee kuwa mwepesi kwetu.
Tutakuwa tumeshukuru sana kwa ufunguzi wa Mama Samia kuja kutufungulia na kutuwekea treni ya mwendo kasi. Kigoma wanasema ni mwisho wa reli, si kwamba hivyo. Kigoma ndio tangu kabisa. Ili ziwa lenyewe nalionaje? Bonge la ziwa, watu wamezama sana. Wanafikiri kuzama kwa meli mchezo. Tunamshukuru sana Mama Samia. Kwa kweli wafanye chini na juu, hao watengeneze meli kabla wakati tuanze kufanya shughuli zetu vizuri. Tutakuwa tunasafiri kwa amani na kwa uwezekano. Mama Samia oye!
Naam, hii ni ziara ya kikazi, lakini tunashuhudia sehemu ya utekelezaji wa ahadi pia.
Kengele ya kwanza Mheshimiwa Rais. Kengele ya pili Mheshimiwa Rais. Kengele ya tatu Mheshimiwa Rais. Makofi mengi na vigelegele. Naam.
Tarehe 13 mwezi wa 9 2025 na tarehe 14 mwezi wa 9 2025, ikiwa ni mikutano yake ya 42 na 43 kati ya mikutano 115 ya kampeni zake za kuomba ridhaa ya kuwatumikia wananchi, Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya kampeni zake mkoani Kigoma, ikiwa ni pamoja na Uvinza, Kasulu, Buhigwe, Kalinzi na Kigoma mjini. Hapa wana Kigoma wenyewe wanaendelea kubainisha.
Jambo moja kubwa sana ambalo nakumbuka yeye aliahidi ni Kigoma kuwa kitovu cha uchumi katika lango la magharibi. Na tuwaambie tu kwamba watazamaji, kuna tofauti kidogo kati ya kitovu na kituo. Kituo kinakuwa mahususi, ni sehemu ndogo, lakini kitovu maana kinaweza kuwa na vituo zaidi. Kwa hiyo tunamkaribisha sana, na kwa kweli tunafurahi sana ile dhamira yake au nia yake ya kufanya mkoa wa Kigoma kuwa kitovu cha uchumi kanda ya magharibi sasa inakwenda kutimia. Na inakwenda kutimia vipi? Kwa kweli ameifanya kimkakati sana. Tunawapongeza na viongozi wote, mawaziri na wahusika wengine wamefanya kimkakati mkubwa sana. Na hii ndio tulikuwa tunatamani viongozi wetu twende kwa mtindo huu. Kwa maana kwamba unakuwaje na kitovu cha uchumi wakati hauna umeme wa uhakika? Kwa hiyo tayari hivi tunavyozungumza mkoa wa Kigoma tayari tuna umeme wa uhakika kupitia gridi ya taifa. Lakini pale Malagarasi kuna ujenzi nadhani wa megawatts kama 45 za hydroelectric power, umeme wa maji. Mradi huko pale unaendelea. Nimeona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Simon Sirro amekwenda kufanya ukaguzi pale. Kwa hiyo tayari Kigoma tutakuwa na umeme wa kutosha, ambao sasa umeme wa kutosha utatusaidia kuwa na viwanda vya uhakika. Na tunashukuru pia serikali kwa mkakati huu. Kuna eneo pale, eneo la Ujiji linaitwa KISES, Kigoma Special Economic Zone. Ni maalum kwa ajili ya viwanda. Kwa maana yake tutakuwa na eneo la viwanda na kusaidia. Lakini Mheshimiwa Rais amekuja Kigoma kwa ajili ya kufanya mambo makubwa mawili. La kwanza ni uzinduzi wa SGR.
SGR hata kwa mtu wa kawaida ambaye anajua faida ya SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, faida hizo pia zitakwenda katika mkoa wa Kigoma. Maana yake kwanza, jambo la kwanza kabisa ni ajira. Hivi tunavyozungumza, kwa mfano eneo la Uvinza, wilaya ya Uvinza sasa hivi imechangamka mno kiuchumi. Kuna eneo linaitwa Kibaoni pale ambako imepita barabara ya lami katika hii njia mpya. Eneo lile tayari unaona kwamba kuna nyumba za kulala wageni za kutosha. Unaweza ukafika pale eneo la jioni ukakosa nyumba ya kulala ndani ya Uvinza. Kwa mtu ambaye alipita Uvinza huko nyuma ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo hii SGR itakuja kufungua mambo mengi sana. Na kama ambavyo tunafahamu bandari yetu ya Dar es Salaam takriban 15% ya mizigo inakwenda Kongo. Sasa ukiimarisha Kigoma kuwa kitovu, ukishakuwa na SGR, maana yake ni kwamba wa Kongo, wa Burundi, hata baadhi ya maeneo ya Zambia wataanza kuja kupitia Kigoma kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam na kusafirisha mizigo yao. Na hii anakwenda sambamba na uzinduaji wa maboresho ya meli kongwe ya MV Liemba ambayo ilikuwa ni kilio kikubwa. Watu wa Kigoma walikuwa wamesinyaa kiuchumi. Hali ilikuwa mbaya sana, lakini sasa hivi kwenda kuboresha hii na kufungua meli ya MV Liemba, maana yake inakwenda kurahisisha mambo mengi sana. Labda nimwambie tu mtazamaji wetu kwamba afahamu ukiwa na mzigo, kwa mfano unatoka Kasanga pale Rukwa unataka kuupeleka Kigoma, labda mzigo wa mahindi, kwa meli kwa bei ya mara ya mwisho ilikuwa tani moja kama shilingi 42,000, wakati kwa gari ni karibia 100,000 kama na 20 na 30, inategemea. Lakini kitu cha ziada hapo hapo ni kwamba ukiwa kwenye meli unaweza ukabeba tani moja, wastani wa gunia 10. Lakini kwenye gari mpaka uwe na kuanzia wastani wa gunia 300 ndio unasafirisha. Kwa hiyo maana yake MV Liemba itasaidia wajasiriamali wa kawaida, watu wa kawaida. Mwenye mtaji wa 500,000 anafanya kazi, mwenye mtaji wa milioni 10 anafanya kazi, milioni 5 na kadhalika. Kwa hiyo utakuta kwamba itasaidia sana kurahisisha uchumi wa watu wa kawaida. Lakini sisi lazima tuwaambie wakazi Kigoma, sisi tulikuwa vijana wadogo, tulikuwa tunawaona wakubwa zetu. Kuwepo kwa MV Liemba ilikuwa inarahisisha sana. Unaona vijana wa mjini, nakumbuka ilikuwa siku ya meli ni Jumapili na Jumatano. Yaani hizo siku utaona kabisa mji umechangamka, vijana wamechangamka, wanakodisha mataksi, zile klabu zinachangamka, sehemu mbalimbali za burudani, unaona kabisa mji umesimama. Sasa angalia leo utakuwa na meli ambayo hii meli inarahisisha huo urahisishaji wa kusafirisha bidhaa na mizigo mbalimbali, lakini wakati huo huo tayari una SGR ndani ya Kigoma. Maana yake unaweza ukawa na mzunguruko mmoja wa mkali sana, ukatoka zako Mpulungu Zambia, ukaja Kasanga, ukaja mpaka Kigoma, ukashuka. Ukishuka pale unachukua SGR yako huyo Dar es Salaam.
Pamoja na ahadi lukuki katika mkoa wa Kigoma kuhusu usafiri na usafirishaji, Dr. Samia alibainisha kuwa serikali itakamilisha ujenzi wa reli ya kisasa SGR kwa vipande vya Tabora Kigoma kilomita 506 pamoja na kuboresha bandari Kigoma Kalema. Aidha, Dr. Samia aliahidi ujenzi wa miundombinu ya barabara, kuimarisha huduma za afya, shule, nishati pamoja na ustawi wa maisha ya watu.
Tumezoea kusema Kigoma ni mwisho wa reli, lakini kwa kasi ya maendeleo ninayoiona sasa, mkoa huu utakuwa kitovu cha uchumi na biashara. Maana hata reli yenyewe haitaishia hapa Kigoma, inapita kwenda Burundi na inasonga mbele kule Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Tarehe 20 mwezi wa 7 2026 ikashuhudiwa ahadi hizo zikiendelea kutekelezwa, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya ziara katika mkoa huu wa Kigoma na kuzindua ujenzi wa reli ya kisasa SGR lot nambari 6 kutoka Tabora hadi Kigoma.
3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye!
Mradi huu utaunganisha mkoa wa Kigoma na reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam, hivyo kupunguza muda wa gharama za usafirishaji wa mizigo na abiria, kuongeza ushindani wa biashara, kuvutia viwanda na uwekezaji, pamoja na kufungua masoko mapya kwa wakulima, wafugaji, wavuvi na wafanyabiashara wetu.
Naomba niwaambie watu wa Kigoma, Dr. Samia Suluhu Hassan anatafuta pesa, anahangaika kushoto na kulia kutafuta hela. Anatuletea miradi mizuri kama hivi. Ni kazi yetu sisi watu wa Kigoma kulinda hii miundombinu ambayo serikali inapambana kuileta katika mji wetu. Tusikubali mtu yoyote akaanza kuhujumu, wakaanza kufanya vitu vya hovyo, kuharibu juhudi ambazo zinafanywa na rais wetu. Tusikubali. Na pale ambapo Mwenyezi Mungu akitusaidia mradi ukakamilika, tuache zile tabia zetu za kupanda kwenye treni na mbuzi, kilo magunia mihogo na nini. SGR ni kamserereko, tusererekeni vizuri, au sio jamani?
Mradi huu wa urefu wa kilomita 506 utaiunganisha Kigoma na mtandao wa taifa wa SGR.
Uwepo wako hapa ni uthibitisho wa dhamira thabiti ya serikali ya awamu ya sita kuendelea kuwekeza katika miundombinu ya uchukuzi kama nguzo ya ukuaji wa uchumi, biashara na ustawi wa wananchi. Mheshimiwa Rais, chini ya uongozi wako mahiri, sekta ya uchukuzi imeendelea kushuhudia mageuzi makubwa ambayo hayajawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa katika reli ya kisasa SGR, bandari, viwanja vya ndege na usafiri wa majini kwa lengo la kujenga mfumo jumuishi wa uchukuzi, yani Integrated Transport System, unaounganisha maeneo ya uzalishaji, masoko ya ndani na nchi jirani. Uwekezaji huu unaendelea kuiweka Tanzania kuwa kitovu cha usafirishaji, biashara na huduma za ugavi katika Afrika Mashariki na Kati. Kwa muktadha huo, napenda kuwapongeza wawekezaji wa Gold Voyage Logistics Limited kwa uamuzi wao kuwekeza nchini Tanzania. Uamuzi wao huo ni ushahidi wa imani walionayo katika mazingira bora ya biashara na uwekezaji ambayo serikali yetu inaendelea kuyajenga. Haya ni matokeo ya maono yako ya kuifanya sekta binafsi kuwa mshiriki mkuu wa maendeleo kupitia sera rafiki, uwekezaji mkubwa katika miundombinu na mazingira wezeshi yanayovutia mitaji, teknolojia, ubunifu na kuzalisha ajira kwa Watanzania.
Utekelezaji huu wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR lot nambari 6 utawezesha usafirishaji wa haraka, usafiri salama na wenye gharama nafuu wa mizigo na abiria. Aidha, SGR itafungua fursa za uchumi, utalii na fursa za kibiashara katika mikoa jirani na nchi jirani za ukanda wa maziwa makuu.
Tunafanya haya yote kwa lengo la kuifungua nchi yetu kibiashara na kiuwekezaji, kupunguza gharama za usafiri na usafirishaji na kurahisisha bidhaa zetu kuyafikia masoko ya ndani, lakini pia masoko ya nje ya nchi. Kijiografia, nchi yetu ni lango la biashara kwa nchi jirani zinazotuzunguka. Kwa msingi huo, kila tunapojenga reli, viwanja vya ndege, bandari au barabara, hatuunganishi mikoa yetu pekee, bali tunaiunganisha pia nchi yetu na fursa za masoko ya Afrika Mashariki, Maziwa Makuu, Afrika ya Kati na Kusini mwa Afrika. Katika muktadha huo, Kigoma ina nafasi nzuri kijiografia na kimkakati, kwa kuwa ni lango muhimu la biashara na uwekezaji linalotuunganisha Tanzania na nchi jirani ikiwemo Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Zambia. Hivyo meli za mizigo tulizozizindua leo pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa utakapokamilika vitakuwa ni nyenzo muhimu zitakazotuwezesha kufikia maono na matamanio yetu kama nilivyoyasema na kama ilivyosemwa na wengine hapa. Niwahakikishie wana Kigoma pamoja na maeneo mengine ya nchi, tutaendelea na utekelezaji wa mipango ya serikali ya kuimarisha, kuendeleza na kuboresha miundombinu ya usafiri na usafirishaji kwa manufaa ya wananchi na taifa kwa ujumla. Tunafanya haya Ili nafasi yetu ya kijiografia tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe ndio anajua kutuumba Tanzania hapa tulipo, na akatupa rasilimali zote na nyenzo zote za kuifanya Tanzania kuwa kituo kikubwa cha biashara. Kwa hiyo kimaumbile Mungu alishatuumba hivyo, lakini kisera na kisheria ni juu yetu kuifanya sasa Tanzania kuwa kituo kikubwa na muhimu cha biashara ndani ya Afrika, na tunaelekea huko. Niwashukuru wabia wetu wa maendeleo kwa kutunga mkono katika utekelezaji wa mradi huu. Reli hii itakapokamilika itaunganisha Kigoma na mikoa ya Tabora, Dodoma, Morogoro hadi Dar es Salaam, pamoja na mtandao wa njia ya reli kuelekea Mwanza. Maana yake ni kwamba mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam itafika moja kwa moja hadi hapa Kigoma kwa haraka na kwa uhakika zaidi. Kwa wakulima wa Kigoma, maana yake ni kwamba pembejeo zitawafikia kwa gharama nafuu na mazao yanayozalishwa yatapata masoko makubwa. Kwa ndugu zetu wanaoendesha maisha yao kwa kutegemea shughuli za uvuvi, watasafirisha kwa urahisi mazao ya uvuvi kwenda kwenye masoko ya uhakika. Vile vile, kwa wafanya biashara na wajasiriamali, reli hii itakapokamilika itawapunguzia muda na gharama za usafirishaji, na mnyororo huu wote unakwenda kuzalisha fursa za ajira hususan kwa vijana wetu wa mkoa huu wa Kigoma katika njia ya reli, bandari, maghala, hoteli, usafirishaji, matengenezo ya mitambo na huduma nyingine zitakazotokana na kazi hii. Kwa hivyo tujiandae na kuchangamkia fursa hizi. Uwekezaji huu wana Kigoma ni kwa faida yenu, unakwenda kustawisha maisha yenu. Kwa hiyo tuchangamkie fursa hizi.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Samia amezindua ujenzi wa meli mpya 4 zinazojengwa ili kutumika katika Ziwa Tanganyika. Meli hizo zitaboresha usafiri wa majini, kuimarisha usalama na kuchochea shughuli za uchumi kwa wananchi wa Kigoma, mikoa ya jirani na nchi zinazozunguka Ziwa Tanganyika.
Meli hizi zitatumika kusafirisha shehena za mizigo kutoka upande wa Tanzania kwenda nchi jirani za DRC, Burundi na Zambia. Nashukuru sana wawekezaji hawa kwa kuunga mkono jitihada za serikali za kuwaletea maendeleo wananchi. Vile vile, uwekezaji na mnyororo mkubwa wote huu unakwenda kuvutia wawekezaji kuweka vituo vikubwa vya logistics na usafirishaji hapa Kigoma. Na ndio maana nikasema kuna kazi zaidi zitazalishwa kutokana na miradi hii. Na huo ndio kama alivyosema waziri, ni mfumo jumuishi wa uchukuzi. Serikali yetu kama ambavyo siku zote nimeendelea kusema, itaendelea kuweka mazingira wezeshi ya kisera, kisheria na kitaasisi kwa ajili ya kuvutia uwekezaji zaidi ndani na kutoka nje ya nchi. Tunawakaribisha wawekezaji wengine wenye nia ya kufanya hivyo waje kuwekeza nchini kwetu kwa msingi ya manufaa ya biashara kwa pande zote, yaani wao wapate na sisi tupate, au kwa lugha ya Kiha wanasema win-win situation. Vile vile nimeelezwa kuhusu maendeleo ya meli yetu kongwe ya MV Liemba ambayo ukarabati wake upo katika hatua za mwisho. Nimeambiwa imefika 99%. Hii ni meli yetu ya asili, ni meli yetu pendwa. Meli hii ni urithi wetu uliohudumu kwa kipindi kirefu sana. Niwatake Wizara ya Uchukuzi na Mamlaka ya Bandari Tanzania kuhakikisha meli hii inakarabatiwa kwa viwango na ubora wa hali ya juu ili iweze kutumika kwa miaka mingi ijayo, kama ilivyotumika nyuma iweze kutumika tena kwa miaka mingi ijayo.
Ama kwa hakika usafiri na usafirishaji ni moja ya mihimili ya maendeleo. Ni kwa msingi huo Dira ya Maendeleo ya 2050 katika ukurasa wake wa 12 inataja kuwa usafirishaji fungamanishi ni miongoni mwa vichocheo vitano vitakavyoifanya Tanzania kuwa ni kitovu cha biashara kikanda. Lengo hili litafanikiwa kwa kuboresha na kuunganisha miundombinu kama reli, bandari, anga na barabara ili kuongeza ufanisi katika kusafirisha bidhaa, huduma na watu, sambamba na kuimarisha mifumo ya kisheria ya kodi na kuongeza weledi katika utoaji wa huduma. Na kwa hakika ndivyo inavyofanyika sasa.
Uwekezaji huu unagharimu fedha nyingi sana, zimetajwa hapa. Upande wa reli peke yake ni trilioni 7 karibu na nusu. Mbali miradi mingine ya meli, bandari. Nimekwenda kuona bandari, nimeona maboresho makubwa yanayofanywa kwenye bandari ya Kigoma. Kwa hiyo uwekezaji wote huu ni fedha nyingi. Hivyo basi sote tuna wajibu wa kikatiba na kizalendo wa kulinda miundombinu hii, reli, barabara na bandari zetu. Hujuma yoyote dhidi ya miundombinu hii si hasara kwa serikali peke yake, bali ni kwa kila Mtanzania, kila anayelipa kodi na nchi kwa ujumla. Lakini sio tu kwa sisi tuliopo, hata kizazi kijacho. Kwa sababu fedha yote tunayoiweka, mkenda mkiharibu, kupata tena fedha ya aina hiyo kurudisha mradi ule ule itachukua miaka mingi sana, na hivyo kufifisha maendeleo ya kizazi kijacho. Kwa niwaombe sana wananchi wa Kigoma wote kuwa na itikadi ya usalama kwanza, halafu maendeleo yetu. Bila usalama hakuna maendeleo. Kusingekuwa salama leo tusingeweka majiwe ya msingi hapa. Wana Kigoma msingefurika kwa wingi hapa, kila mtu angekuwa amejifungia na kuogopa kutoka. Niwaombe sana wana Kigoma, tuchunge usalama wa mkoa wetu. Swala la amani na usalama nchi yetu ni kipaumbele cha kwanza na hatupaswi kulipuuza hata kidogo. Niwatake tulinde tunu hizi, tusikubali kushawishiwa au kutumika na watu wasiotakia mema nchi yetu, wawe ni wa ndani au kutoka nje ya nchi. Tukivuruga amani na usalama wa nchi yetu, maendeleo haya tunayoyataka hayatashamiri na hayatakuwa na maana. Kwa hiyo amani na usalama ni maendeleo, na maendeleo ni amani na usalama. Sote tuwe macho na tuepuke wasaliti na maadui wa nchi yetu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa heshima kubwa na unyenyekevu anaweka, naomba tupige makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye!
Naam, ni ahadi hadi vitendo. Na huyo ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.